Asubuhi na wote ambao ni usiku. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Basi moja kwa moja tutajifunza kitu ambacho tutaenda kuomba. Moja kwa moja tutaenda kuomba kwa kusoma Mathayo na Warumi. Tutatumia vitabu viwili. Hebu ngoja. Vitabu viwili. Ngoja tumalizie na hii Zaburi. Amen, amen. Tutaangalia katika Mathayo. Sijawasha video kulingana na mazingira niliyopo. Kwanza sitaonekana vizuri kwa sababu ya mwanga. Hiki chumba kina mwanga sana ambacho ninakitumia. Amen, amen. Tuangalie Mathayo 14 mstari wa 28 mpaka 31. Mstari wa 14, 28 mpaka 11 inasema hivi: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa wewe niamuru, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Haleluya. Hii story naamini watu wote, mimi naikumbuka tangu zamani, naamini watu wengi tunaijua, lakini ni habari ambayo inatia moyo sana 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 katika habari za kwamba kila mtu, kila mwanadamu ambaye anapaswa kumpazia sauti Yesu, kumuita Yesu katika hali yoyote ambayo anapitia. Yaani, kwa sababu ukiangalia huyu Petro, yeye alikuwa anajaribu kutaka kuamini kwamba Yesu yupo kwenye maisha yake, kwamba hivi kama kweli Yesu yupo. Ni sawa na mtu aseme labda, Mungu, mimi naomba jambo fulani, kwa sababu Mungu najua yupo anajibu maombi. Mungu nioneshe. Watu wengi wanatumia lugha labda nioneshe kama huyu mtu ni wangu, au nioneshe kama ile kazi nitapata, au nioneshe sijui kama kitu gani. Mtu ukishasikia mtu anamwambia Mungu nioneshe, maana yake ni hali ya kuomba, yaani anaomba Mungu aweze kumuonesha. Huyu Petro, hii hali ya kupaza sauti sio tu kwanza alipiga kelele ya sauti, sawa, inawezekana alipiga kelele ya sauti, lakini vile vile inamaanisha huyu Petro alifanya bidii fulani, kwa sababu tu huwezi kupiga tu yowe katika jina la Yesu. Yaani lazima alirudia rudia alirudia rudia, kwa sababu maandiko yanasema aliona hofu. Kwa hiyo mtu anayeona hofu anapiga makelele, yani kutoka ndani, yani alipayuka, mpaka Yesu akasikia kutoka huku ndani, moyoni mwake.
Kwa hiyo sio Petro tu alitaka tu kupaza sauti, alipaza sauti kwa sababu anataka aokolewe. Kumbuka anataka kuzama. Jamani, maji sidhani kama kuna mtu ambaye haogopi maji. Maji watu wengi sana wanaogopa, lakini watu wengi sana wangeishia kuita mamangwe, mamangwe, sijui nini, babangu, mwingine angeita mume wangu, mwingine angeita mke wake, mwingine ya, lakini najua watu wengi wanaitaga mama, lakini yeye hakuna kitu aliita zaidi ya kuita Yesu, kwa sababu yeye alitaka apite juu ya maji kama vile Yesu alivyopita juu ya maji, kwamba nipe go ahead, Yesu niruhusu nipite juu ya maji. Akaambia kama wewe ni Yesu, niruhusu nipite juu ya maji. Lakini kwenye maji yale yale upepo ukatokea, pepo zikatokea. Kwa hiyo shetani alijiinua, shetani alijiinua. Upepo mara nyingi kiroho zinaonesha kama vile ni nini, shetani analeta changamoto. Kwa hiyo ule upepo ulivyovuma, adui makusudi alimpima. Wewe unataka kuprove kama Yesu huyu ni Yesu, subiri na sisi tutakupima. Watu wa Mungu, katika maisha yetu tunapimwa kwenye vitu vingi sana. Sio kwamba Mungu hayupo unapoona kuna kitu kinakuyumbisha. Mungu yupo, lakini adui naye yupo. Sio kwamba adui yeye anakaa kimya, yupo. Kwa hiyo pale wewe sasa endelea kubaki na imani ile ile. Huyu Petro alibaki na imani ile ile, sitaka kumpima Yesu, lakini alibidi kujikuta katika uokovu wake, amini, katika kipimo chake bado alimuita yule yule Yesu, alimpazia sauti, niokoe Bwana, niokoe. Aliomba kwa bidii, maana yake. Sasa hivi kupaza sauti ni kama kuomba kwa bidii. Chochote utakachoweka bidii huwa kina majibu au huwa kina mafanikio. Chochote usipokiwekea bidii hakina mafanikio. Kwa hiyo yeye alitia bidii kumuita Yesu. Yesu, maandiko yanasema Yesu akanyosha mkono wake akamshika mkono ili asizame. Vinginevyo Petro angezama kimya kimya na angekufa. Asingeamua kupaza sauti yake, asingeamua kumuita Yesu bila aibu, maana aibu ni nyingi. Petro anajulikana yeye mvuvi wa samaki, kutwa anashindwa baharini, anajua kutumia mitumbwi, anajua nini. Sasa vipi leo, si upige mbizi tu? Lakini akapayuka kumuita Yesu. Angezama, angekufa kimya kimya. Lakini kilichomuokoa katika ile vita aliyokuwa anaipitia ni kuliitia jina la Yesu kwa bidii. Hii mbinu Petro aliyoitumia bandugu inawezekana hata leo hii. Hata leo hii unachopitia chochote kinachotuwezesha, unapitia mambo magumu, hakuna namna ya wewe kuvuka katika mambo yoyote magumu unayopitia, lakini zaidi liitie jina la Yesu. Kinyume na kumwita Yesu, hakuna namna. Utazama kwenye hilo changamoto uko nayo, utazama kwenye chochote unachopitia. Petro angezama, hakujali atachekwa na wanafunzi wenzake, hakujali angefanywa nini. Yeye alichoangalia, wana, sitaki kuzama mimi, sitaki kufa kijingajinga kizembezembe, mimi nachangamka.
Kitu kikubwa ambacho Petro ametuonesha, haijalishi alikuwa anataka kumjaribu Mungu kiasi gani, lakini alizidi kupamba moto, kwa sababu alitaka kutembea juu ya maji kwa mgongo wa Yesu, lakini upepo ulipokuja yeye akatuonyesha, Bwana, mimi bado namng'ang'ania huyu Yesu. Haijalishi unaamini Bwana anatoa, haijalishi unaamini Mungu anabariki, haijalishi unaamini si Mungu anafanya nini. Ukweli ni kwamba endelea kukomaa, hata kama unaamini Mungu yupo, alafu unaona kuna vitu haviwi sawa, endelea kuomba. Haleluya. Ameomba kwa moyo wake wote. Kwa hiyo tunaamini hata pale alipokuwa anataka kuzama, yani alipaza ile sauti yake kutoka ndani moyoni. Yani angalia mfano mtu ambapo anataka kuzama sehemu, mama, yani anapiga makelele mama, mpaka nyumba ya tatu wanasikia, wanakuja kumsaidia huku duniani, tukiwa kwenye maisha huku duniani. Yani bila hivyo, kiukweli kabisa angekufa, kwa sababu kumbuka, yuko juu ya maji, alafu tayari amepaniki, tayari ameingia uoga, ameingia hofu. Angezama, angekufa, lakini aling'ang'ana kumwita Yesu. Haleluya. Ngoja tuangalie ile Zaburi nani, kabla ya Zaburi tuangalie Romans, Warumi, Romans 10:10-13 inasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Umesikia eh? Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Petro ameliitia jina la Bwana, ameokoka. Ameokoka kwa kishindo, watu wa Mungu, ameokoka kwa kishindo. Yaani wewe ita. Leo tutaenda kuomba, imuite Yesu kwenye eneo unalotaka kusaidia, hata kama sio moja. Yaani muite Yesu kwenye hilo eneo. Yesu niokoe kwenye hili janga. Yesu niokoe kwenye vita ya kiroho. Yesu niokoe kwenye vita ya familia ya ukoo. Yaani omba kwa moyo wako wote, kama vile unaniona mbele yako au unamuona, yaani mfano unataka kuniomba mimi kitu, unaniona mbele yako pale ni damu, yani jamani, yaani kama mimi ni dada yako, kama mimi ni mama yako, kama mimi ni rafiki yako, yaani jamani, nani dada, naomba dada hii, yaani kama vile mimi nilijifunza hivyo, nikasema hivi mbona kibinadamu utakuta tunamuomba mtu, yani tena tunamtizama usoni, yani kwa kumaanisha, kumuonesha kwamba ni jamani, ninakipenda hichi kitu, au ninaomba unisaidie, nina shida. Yaani na kwa Mungu, kwa nini tunaomba tu, oh Mungu ukimwomba anakupa, bisheni mtapewa, sijui fanyeni vipi, sijui mtafanya nini. Jamani, na kwenye tuombe kwa kumaanisha kama anavyosema katika maandiko. Haleluya. Kama anavyosema kwenye maandiko. Amen, amen. Basi tuangalie tena kitabu kingine cha Zaburi, alafu tuingie kwenye maombi. Zaburi, oh my goodness. Zaburi 118. Kuna kitu kimefanyika kwenye iPad yangu na mtu kabonyeza si kitu gani, nakwambia. Background imekuwa black. Naona kwa shida bala. Okay, Zaburi 118 mstari wa 15 anasema hivi. Jamani, macho yangu. Anasema hivi: Anasema kwenye sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Haleluya. Unakumbuka Petro aliita, Yesu akanyosha mkono, na mkono wa Bwana umetenda makuu ukamwokoa. Jamani, ukweli ni kwamba Petro baada ya kuokolewa na Yesu alirukaruka kwa furaha, alifurahi, alishangilia. Sauti ya furaha na wokovu lazima ilisikika. Na mtu anayemwita Yesu always anajiamini kwamba yeye ni mwenye haki, ndio maana anamuita Mungu. Wewe umeshaokoka, ni mwenye haki, muite Mungu kwa kuamini, usianze kujichunguza. Au mimi nasali kwa sababu sijui niko nini, au mimi Mungu hawezi kunipa kwa sababu, yaani shetani asituletee hizo habari. Shetani ana hizo anaanza kukuchambua kama karanga kwamba una kasoro hii, si wewe Mungu hawezi kukubariki, si umefanyeje, si ukoje, si nini na nini. Haleluya. Inawezekana kabisa umezama au unaangamia katika shida fulani, au unapitia mateso mbalimbali, uko kwenye dimbwi la madeni. Mimi nakwambia hivi, ukweli ni kwamba mwite Yesu. Inawezekana umezama taratibu au unazama taratibu kwenye, yani kuna mateso unaona yanaanza kidogo kidogo kila siku inavyoitwa wanasema kila siku afadhali na jana. Lakini jifunze hapa kwa Petro, anamuita Yesu. Kwani kuzama ni mara moja tu? Mwanadamu akiwa anazama kwenye maji anameza vikombe kwanza vya maji, anameza vikombe kwanza na maji. Lakini wewe muite Yesu. Hakuna mtu anayeweza kujisaidia mwenyewe bila ulimwengu wa roho kumsaidia. Nadhani mnakumbuka nafundishaga hicho kitu kwamba hata ulimwengu wa roho wa shetani unawasaidia watu. Kwa hiyo na ulimwengu wa roho wa Mungu uko kwa ajili ya wanaomtegemea Mungu. Hakuna ambaye anashinda kwa ujanja wake au akajisifu kwa ajili yeye ana ujanja wake. Hakuna anayeweza kufanya hivyo vyote kwa akili zake bila mkono wa Mungu. Kama sio Mungu wetu wa mbinguni, basi kwenye miungu ya giza, kwa sababu kila mtu anamhitaji Yesu. Japokuwa watu wengine wanaweza wakafikiria kwamba yani wao wenyewe wanaweza, lakini Mungu yupo na Mungu ndio kimbilio letu. Haleluya. Watu wengi sana wanakaa kimya, lakini wanaumia, wanavumilia, wanakaa wanasema tu Mungu ananiona, anaona haya magumu ninayoyapitia. Pasipo kupaza sauti kwa Mungu vitachukua muda sana, hata kama Mungu anakuona. Usije ukaangamia. Wewe unachotakiwa paza sauti yako. Kupaza sauti tumesema ni kuwa na bidii, sio kupiga makelele tu. Kuwa na bidii katika kumuita Yesu. Chochote ambacho ukipendi, omba Yesu akusaidie. Chochote ambacho ukitaki, omba Yesu akusaidie. Yesu, mimi sipendi hii hali, ninaomba unisaidie. Yesu, mimi sitaki hii hali, naomba univushe. Yesu, haya mazingira niliyoko sina amani, naomba unisaidie. Naomba. Nakumbuka kuna dada mmoja alisema yeye alikuwa yuko kwenye nyumba ambayo hana amani kwa sababu hawezi kuomba vile anataka aombe. Akaomba Mungu, naomba unisaidie niweze kupata nyumba ambayo nitapata amani. Akapata nyumba, tena anasema ni nyumba nzuri, Na ni nyumba ambayo ina bei nzuri, na ni nyumba ambayo safi, yani nzuri kuliko ile, na bei nzuri kuliko ile ambayo alikuwa anakaa na banana, anagombezwa kila siku na wenzake na majirani, masharti mengi. Lakini alisema mimi naliweka mikononi mwa Bwana, naamini Mungu atatenda. Ni kweli akapata nyumba nzuri sana. Haleluya. Kingine tunachojifunza hapa, hata kama una hali ya kusikia hofu, kusikia uoga kulingana na mazingira unayopitia, wewe endelea kumuita Yesu. Muite Yesu kwa kumaanisha, usimuite Yesu kwa kusitasita, yani kwamba hivi Yesu atanisikia. Paulo akujali hicho, akasema mimi hapa cha kufia ni nini? Namuita kwa makeke yote, hata kama watanizodoa. Wewe si bingwa wa kushinda kwenye maji siku zote, saka kitu kadogo au sunge nani? Lakini yeye akasema mimi hapa namuita Yesu, nampazia sauti. Biblia inasema akampazia sauti, yani akaomba kwa bidii mpaka masikio ya Yesu yakasikia. Na hajamuita kivivuvivu, kwa sababu hata angemuita kivivuvivu naye yule Yesu hata asingegeuka kumtizama, angesema tu unasemaje? Sema huko uliko. Lakini ile makelele tu, Yesu mwenyewe ilibidi ageuke, akaona huyu anahitaji msaada wa haraka, hebu ngoja vingine vyote ninavyovifanya niache. Ndio maana tunasema Mungu anajibu kwa wakati na majira, lakini una uwezo wa kumconvince Mungu kulingana na bidii yako ya kuomba. Na ndio maana anasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo bidii ina uwezo wa kufanya kitu chako kikapatikana kwa haraka kuliko ukiomba kawaida. Haleluya. Basi wapendwa, tuingie kwenye maombi, tukaombe Mungu aliye hai akaingilie ishu yako yoyote ile. Muite Bwana katika jambo lako fulani, mwelekeze Mungu katika kitu chako fulani, mwambie Bwana akaonekane kama alivyoonekana kwa Petro. Mwambie Yesu, nyoosha mkono wako kwenye jambo langu hili na hili. E Bwana niguse, e Mungu wa rehema niponye, e Mungu mwenye mamlaka ponya moyo wako kama moyo wako umejeruhika, kama uko mahali pagumu peke yako huwezi, muite kwa kumaanisha. Utaona mabadiliko, watu wa Mungu, utaona mabadiliko, utaona Mungu anafanya njia pasipo na njia. Basi tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninaliinua jina lako, ninakutukuza e Mungu uliye hai. Asante Baba kwa neema, asante Mungu wetu kwa upendo mkubwa ulioachilia asubuhi hii, ulioachilia usiku huu Bwana. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. O Bwana, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vya kwako Bwana. Unastahili e Mungu wetu uliye mwaminifu, unastahili Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe Mfalme, Alfa na Omega, Mungu mwenye nguvu. Tunakuja mbele zako Baba tukiwa tumevaa ujasiri wa kukuamini kwa ajili wewe ni Mungu wa kuaminiwa, sawasawa na neno lako Bwana, kwa kuwa kila aliitaye jina la Bwana ataokoka. Baba, tunakuita jina lako majira haya ili Mungu wetu tuweze kuokoka sawasawa na neno lako, tuweze kuokoka katika changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia, tuweze kuokoka kutoka kwenye mateso mbalimbali ambayo tunayapitia, tuweze kuokoka katika shughuli mbalimbali ambazo tunazipitia Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuweze kuokoka Mungu wa mbinguni katika magonjwa mbalimbali Bwana, tuweze kuokoka kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya Ibilisi ambavyo Bwana hatuvioni kwa macho, lakini tunaamini tunapita katika hali ya adui kutufunga, maana adui anakuwa kama ni mtu anayetawala maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza majira haya. Sifa, heshima na utukufu zote ni za kwako Mungu wangu. Sifa, heshima na utukufu zote ni za kwako jemedari wangu. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema, asante kwa upendo Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyemwokoa Petro katikati ya mawimbi magumu, katikati ya pepo kali zilizokuwa zinamshambulia Bwana, Riko sata rabasika. E Bwana, ninaomba kwa neema yako nasi Bwana utushike mkono, utushike mkono katika mahitaji mbalimbali, utushike mkono katika mapito mbalimbali Bwana, utushike mkono katika mambo, hatua mbalimbali ambazo Bwana tunazipitia katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa neema yako Yesu, tunaomba kwa upendo wako Bwana, tunaomba Mwokozi wangu utushike mkono Bwana, utushike mkono Mungu wa mbinguni, utushike mkono kimbilio la kweli, utushike mkono mtetezi wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema na neema, o Yesu Mwokozi wangu, tunaomba utushike mkono Bwana, utuvushe katika mambo mbalimbali tunayoyapitia, changamoto mbalimbali Baba, wewe Mungu unayezijua, wewe Mungu unayeziona, mwambie Mungu changamoto unayoipitia, mtajie Yesu, usikae kimya kinywa chako, mwambie jambo gani. Omba kwa kumaanisha mahali ulipo, omba kwa moyo wako wote, omba kwa moyo wako wote, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Mungu akuwezeshe, mwambie Bwana ni usiniache, tazama ninataka kuzama, ninataka kuzama katika hii shida, ninataka kuzama katika maisha yangu ya kiroho, ninataka kuzama Bwana Yesu, ninaomba kwa neema yako, ninaomba kwa upendo wako Baba, usinipungukie. Riko sata rabasaka. Wapo watu ambao wamejipanga kunicheka, wapo watu ambao wamejipanga niaibike. Baba, nisiaibike, nisaidie Bwana, nisaidie katika madeni, nisaidie katika vita mbalimbali, nisaidie katika mateso mbalimbali. Jifunue Mwokozi wangu, jifunue mwamba wangu, jifunue kimbilio langu, jifunue mtetezi wangu. E Mungu uliye hai, tengeneza njia pasipo na njia Bwana, tengeneza njia pasipo na njia, katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, nguvu zako Bwana zisizopunguka, nguvu zako zipitazo nguvu zote, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu Yesu. O rabasaka riko rabasika riko rabasaya. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe mfalme. O Bwana unastahili sifa. E Bwana unastahili sifa. O Bwana unastahili sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa, heshima na utukufu ni zako Baba. Sifa na heshima na utukufu, Mungu wa rehema. Ulinisaidia kwenye mambo fulani, ulinisaidia katika mahitaji yangu fulani. Mkumbushe Bwana kama kuna vitu ambavyo Mungu alikusaidia, mwambie ulinisaidia na kuniokoa kwenye, yani vitu ambavyo unasema huu ni mkono wa Mungu, uligusa maisha yangu. Mtajie Bwana, mwambie Mungu, nakumbuka ulinitetea, ulinitetea kwa watoto wangu, ulinitetea katika uzazi wangu, ulinitetea katika ndoa yangu, ulinitetea katika madeni, ulinitetea katika kuaibishwa, ulinitetea Bwana, na sasa hivi nitetee wewe Yesu uliyejifunua kipindi kile, jifunue tena na hapa. Yesu uliyejifunua kwa Petro, jifunue tena na kwenye jambo hili. Mwambie Bwana ajifunue, mwambie Bwana ajifunue, mwambie Bwana asibitike, mwambie Bwana aonekane. Rabokoto rabasika riko rabasia riko rabasata, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. E Mungu uliye hai, jifunue Mwokozi wangu, jifunue kimbilio langu, jifunue mtetezi wangu, jifunue Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe Baba. Jifunue kwenye hatua zangu, tembea na mimi kazini kwangu, tembea na mimi kwenye biashara yangu, tembea na mimi kwa wateja wangu Bwana, jifunue unisaidie. O, niongezee wingi wa wateja, o, niletee wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Bwana jifunue nipate mtaji. Bwana jifunue, Mungu wa rehema, jifunue Mungu mwenye nguvu. Omba vitu vikubwa, omba vitu ambavyo vitakuwa ni endelevu kwako, omba mambo makubwa mbele za Bwana. O rabakatariko rabasika ribo rabasia riko rabasaya, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu uliye mkuu sana, jemedari wetu, kimbilio letu, mtetezi wetu Bwana, jifunue kwenye maisha yetu, jifunue kwenye njia zetu, jifunue Bwana wa mabwana, jifunue Mwokozi wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Uliye mtakatifu ni wewe peke yako Baba, uliye mtakatifu ni wewe peke yako Mungu wa rehema, uliye mtakatifu ni wewe peke yako jemedari, unayetenda makuu ni wewe peke yako Mungu. Tunakusoma katika maandiko, tunaona ukuu wako Bwana. Hakuna aliitaye jina lako Bwana asiokoke. Ninaliita jina lako ili niokoke Bwana, niokoke kutoka kwenye haya majanga, niokoke katika hii shida. Riko saka rabasia riko rabasika ribobobosa riko Ribo ribobo ribo ribosa riko rikosa ribo ribosa, katika jina la Yesu. Oh rabasaka, oh riko rabasika, hakuna kama wewe Mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni zako Baba. Unastahili sifa Mwokozi, unastahili sifa Mungu mwenye nguvu, unastahili sifa mtetezi wa kweli. Hakuna Mungu kama wewe. Rabo kutorabakata. E Mungu, ninaita uwepo wako Bwana, uwepo wako uende nami Bwana. Musa anasema uwepo wako usipoenda nasi usitutoe mahali hapa Bwana. Yesu, tunaita uwepo wako utembee nasi Bwana, watoto wako. Tazama, tunakutumaini wewe Bwana. Ulisema yoyote anayekutumaini wewe hawezi kuaibika, yoyote anayekutumaini wewe Bwana hawezi kuaibika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riko sata rabasaya, riko rabasika, riko rabasia. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu Baba, ninakuja mbele zako, ninasimama mbele zako Mtakatifu wa Israeli, ninasimama mbele zako kama kuhani Bwana uliyenitia mafuta yako matakatifu, niwaongoze watu wako. Riko saka rabasaya. Baba, tazama watoto wako ni wengi wanapitia kwenye mambo mbalimbali, mioyo yao ina mahitaji Bwana. Majira haya Yesu, nyosha mkono wao, ninapaza sauti badala yao Bwana. Gusa maisha ya kila mmoja wetu, gusa maisha yao Mwokozi, gusa maisha ya watoto wako hawa Bwana, wako ambao wana vita kali za kiroho, wasaidie, pigana upande wao, maana ni wewe unayepigana upande wetu Bwana, ni wewe uliyepigana na vita kati ya Yehoshafati na Yuda yote. Ulipigana we Mungu, ukasema vita hii si yenu, bali vita hii ni yangu. Oriko sakarabasika. O Bwana, pigana we mwenyewe Bwana, ingilia kati we mwenyewe, mizimu isitushinde, madhabahu za mababu zisitushinde, madhabahu za miungu zisitushinde, vifungo vya kuzimu Bwana vikakatike na kutuacha. Riko sakarabasaya, o rabasia riko rabasika. E Mungu wa rehema, o tuongezee kiu ya kuomba, tuongezee kiu ya kukusaidia, ya kukutafuta wewe, tusaidie Bwana wa majeshi. O Petro alikuita wewe Bwana, ulisikia, ulinyosha mkono, nasi tunakupazia sauti, tunyosha mkono wako. Wako wenye mahitaji mbalimbali, wako wenye kuhitaji neema yako katika kuvushwa kwenye changamoto mbalimbali. Horiko saya rabasaka. E Mungu uliye mtakatifu sana kuliko watakatifu wote Bwana, kwa neema yako usikae kimya, kwa neema yako usinyamaze, kwa upendo wako usitulie. Oriko sitarabasaka, hakuna kama wewe Bwana. Onekana kwenye vita yetu, maadui wakapigwe, nguvu za kuzimu zikapigwe, falme na mamlaka za kipepo zikapigwe, roho za kutuchelewesha zikashindwe, roho za kuturudisha nyuma zikashindwe, katika jina la Yesu Kristo. Oh, sifa, heshima na utukufu zote ni zako Bwana. Ni wewe unayestahili Bwana Yesu. Wanaotoka majumbani kwenda kwenye shughuli mbalimbali, ukawape kibali kule wanakoenda, ukawanyoshe mkono wako Bwana, kila kitu kikaende sawasawa na mapenzi yako, ukawatie mafuta ya utiisho wako. Rabokotorabakata. E Mungu wa rehema, ukajifunue kwa neema yako, ukajifunue kwa namna ya ajabu, ukajifunue kwa namna ya kipekee, ukajifunue kwa namna ambayo sio ya kawaida Bwana. Tunaliinua jina lako Yesu. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako Mungu mwenye nguvu. Oh rabasaya, hakuna kama wewe Bwana. Endelea kujifunua Yesu, endelea kuonekana Bwana, endelea kuonekana wewe uliye mtakatifu, endelea kuonekana wewe uliye mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh Yesu, unastahili sifa. Tunaachilia neema yako, tunaachilia nguvu zako Bwana, ziendelee kutetemesha maisha yetu, kuangusha kile ambacho sio chako, maana neno lako linasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa Bwana. Tunaondoa mapando yote ya adui aliyoyapanda, mapando ya mateso, mapando ya hofu, mapando ya wasiwasi. Riko saka rabasaka, tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako ya kwenda kinyume na mipango ya adui, haijalishi imemea miaka mingapi kwenye maisha yetu. Tunaondoa mapando yote ya umaskini, mapando ya ziki na magonjwa, tunakataa na kwenda kinyume na mipango ya shetani Kila makatazo yaliyoyasimamisha kwenye maisha yetu, makatazo yote adui aliyoyaweka, makatazo yote adui aliyosimamisha, rabokotorabakata, oh, tunaenda kinyume na kila limitation spirit ambazo Bwana zinatuchelewesha, ambazo Bwana zinatuzuia, ambazo Bwana zinatuvuta na kuturudisha nyuma pale tunapopiga hatua, zinatuweka nyuma. Leo tunazikemea, leo tunatamka kwa neema iliyokuu Bwana. E Mungu wa rehema, tunapaza sauti mbele zako Yesu. Rikosaya rabakita, tunapaza sauti mbele zako Mtakatifu Bwana, tumechoka. Tunaomba kwa neema yako Bwana, tusije tukachoka kabisa, tukazama, tukashindwa kutembea juu ya maji, tukashindwa kutembea Bwana. Tunaomba neema yako e Mungu uliye mtakatifu. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Yesu. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji upendo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jifunue kwa watoto wako, jifunue kwa watoto wako, jifunue Baba kwa watoto wako. E Mungu uliye hai, jifunue kwa kusanyiko hili, jifunue Mungu wa rehema. Yoyote anayesikia sauti hii, Yesu tembea na maisha yake. Yesu mponye, Yesu mfariji, Yesu mfungue, msaidie Bwana kuamini kwake. Wengine ni shida katika imani, wainue wazidi kukuamini, wainue wazidi kuona mkono wako Baba. Petro aliona mkono wako, na ndiye mwanafunzi aliyekuwa karibu sana na wewe, alikuamini sana, alikupenda sana, maana ulitendea mambo makuu. Rabakatarikorikarabasika. Bwana tusaidie, Mungu wa rehema. Bwana tusaidie, mtakatifu wa Israeli. Bwana tusaidie, jemedari wa maisha yetu. Bwana tusaidie, kimbilio la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie. Tumefika mbali na mawazo yetu, tunafika mahali kama mioyo yetu inataka kufa, mioyo yetu inataka kuinama Baba, mioyo yetu inataka kuchoka. Tunaomba neema yako, tuinue tena upya Baba, tushike mkono, tupe amani na furaha. Maandiko yanasema, o Bwana, watafurahi, sauti za shangwe zitasikika, sauti za mwenye haki zitasikika. Baada ya mkono wa Bwana kugusa maisha yao, tunaomba mkono wako uguse maisha ya watoto wako. Ninaomba Mungu wa rehema, angalia moyo wangu una mzigo, una mzigo juu ya watoto wako Baba. Gusa maisha yao, gusa njia zao Bwana, wasaidie Mungu wa rehema, wasibaki mahali wapo, wape hatua mpya. Ulimpa hatua nyingi. Petro alijaribu peke yake akashindwa, lakini alipokuita wewe Bwana, oh, akaweza. Ulimshika mkono akatembea juu ya maji, akafika mpaka ng'ambo ya pili kule ambako alipatakiwa kwenda. Nasi Bwana tushike mkono tuweze kufika kule tunapaswa kwenda, katika jina lako Yesu, kwa neema yako iliyo kuu na kwa upendo wako ulio mkuu. Hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, Mfalme. Haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.